Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Karibuni tena kwenye mapishi yetu ya Ramadhani. Leo tutaangalia jinsi ya kuandaa kinywaji hichi cha lishe kinachoitwa Haba Alhamra, na tutatumia hizi mbegu zinazoitwa red seeds au asario seeds au asilia seed, cress seeds, zina majina mengi, na nimechanganya hapo kijiko 1 cha kulia na maji nusu kikombe ambayo tutaroweka kiasi dakika 10 mpaka zitavimba hivi, zitakuwa kama jeli. Alafu hapo kwenye kikombe nimetumia maziwa nusu kikombe na kijiko 1 cha kulia cha custard. Unga wa custard unaweza kuzidisha, lakini kinywaji hichi ni chepesi, sio kizito sana. Na nimetumia hapo maziwa vikombe 2. Tatumia na hiliki kiasi robo kijiko kama utapenda, sio lazima, na pia vanila kijiko 1 cha chai, sio lazima, na sukari vijiko 2 vya kulia, ambapo unaweza kuzidisha au kupunguza na ule mchanganyiko wetu wa custard. Tapika kidogo kidogo kwa moto mdogo mdogo kiasi dakika 5 hivi mpaka 7 mpaka custard iive vizuri. Hapo mimi nimetumia pia zafarani ambayo inapendeza ikiwa na rangi ya manjano, lakini kama huna sio lazima, na nimeongeza na hiliki pia. Kwa hivyo tutaendelea kupika au kuchemsha custard yetu, na hapo niko tayari kuweka zile mbegu. Na hizi mbegu zinaleta afya, yani zina vitu vingi vya muhimu kwenye mwili kama magnesium, iron, iodine, na pia zinaepusha, no, sio kuepusha, kuna neno jingine silikumbuki, maradhi mengi. Na kinywaji hichi kinajulikana sana nchi za Kiarabu, hasa siku za baridi na hasa siku kama hizi za Ramadhani. Watoto wanapenda sana kwa sababu ni custard na ina sukari na inapendeza, lakini unaweza kupikia, kufanya maziwa tu au kutia kwenye salad au kupikia na mambo mengi ambayo unaweza kutumia nini mbegu hizi. Na nitatia link hapo kwenye description box, lakini ni ya Kiingereza ambayo inaonyesha faida za mbegu hizi. Sasa hivi tuko tayari kuserve kinywaji chetu. Asanteni sana kwa kuwa nami, na nawatakia kila la heri kwenye Ramadhani ambayo inatukimbia, na nawatakia siku njema. Mtakuta viungo na vipimo vyote hapo chini kwenye description box. Asanteni.